Ehe, Lorenzo, ulijua sitokukamata, ulijua sitokukamata. Ehe, ukaniacha pale kazini nikapigwa na jua, nikapigwa na mpauko. Yaani hadi Amina alinicheka. Lorenzo, ukaniambia unakuja kunifuata na gari kesho yake. Ukapotelea wapi Lorenzo? Yaani nilivyokusubiri kiasi kile ukaniweka mimi Zamira mtoto mzuri nikakaa pale, wenzangu wote wameshaondoka. Kama Amina kubaki katika ile ofisi, yaani ningeondoka mwenyewe, ningepiga teke mwenyewe. Kwa nini ulinidanganya? Eh? Kwa nini ulinidanganya kiasi hicho? Wewe uliniambia kwamba unanipenda na unatafuta mchumba. Nikakwambia mimi niko tayari na nikakuita baby, ukasema ndio utarudi. Alafu ukapotelea wapi? Eh? Lorenzo, au na wewe ni barubaru tu wa huku mjini, mwanaume wa mjini ambaye unaangalia macho juu juu kama kobra. Eh? Lorenzo, kweli kabisa ukanifanyia mimi hivyo ambavyo umenifanyia. Ukanivunja maini na moyo na kila kitu. Eh? Mimi nikabaki pale na kusubiri. Lorenzo, yani ungeniona nilivyokuwepo kama sio Amina, sijui ingekuwaje.
Sasa mrembo, hata ulizi nilipatwa na nini? Unajua nilivyotoka pale, gari ikapata pancha, nikapata na ajali huko. Eh? Gari iko kwa fundi. Si unaniona hata mimi mwenyewe niko kituo cha daladala hapa nasubiri daladala niweze kwenda huko nakoelekea. Nilijitafakari sana kule ningekwambiaje, nikawa nataka hata nikuitie Uber, lakini sasa namba yako ya simu ikawa na simu nayo imepata ajali eh? Ilikuwa ndani ya gari, uwezo wakaichukua. Sasa hapo mimi ningefanyaje? Bado mimi nakupenda, kuna nafasi yangu bado ipo eh? Mrembo eh? Zamira, mtoto mzuri, niko hapa Lorenzo, sina mchumba yoyote. Hebu angalia nilivyokuwa handsome, alafu niko mjini na zagazaga, sina mchumba yoyote eh? Yaani mimi mwenyewe niliona kama nimepata malaika. Si unajua wewe uko kama malaika, umefanana na malaika eh? Hmm? Mrembo, mbona unakasirika bwana? Ni mambo madogo tu hayo. Shukuru Mungu hata mi nimepona Lorenzo, niko hapa leo hii napumua, niko na wewe.
He? Pole, sikujua hayo yote. Yaani vibaka wakakuibia ile simu. Ile simu ilivyokuwa nzuri jamani. Na mimi nilivyokuwa naitamani ile simu jamani, vibaka wakaichukua. He Lorenzo, pole mwaya. Sikujua kama umepata ajali. Mimi nikajua tu manake Amina naye ni kichwa kibovu, akaniambia kwamba we ni kama wanaume tu wa mjini. Si nikaruka na maneno yake. Nikawa natamani siku nikutane na wewe nikuseme mpaka ukome. He, pole bebi wangu. Unaenda wapi sasa huku tuongozane tuende wote? Ni wapi ambapo unaelekea? Unajua na mimi nilikuwa naenda kumuona rafiki yangu mmoja hapo. Lakini sasa maadam nimesha kuona hapa bebi wangu, tunaweza tukaondoka tu tukaenda wote. Si uite Uber sasa hapa ambapo tumesimama ili tuweze kuondoka na Uber. Kwa nini tupande daladala wakati wewe Lorenzo mpenzi wangu una pesa za kutosha? Tusimamishe daladala tuanze kukaa, tuanze kusikia majasho, tuanze kila kituo inasimama. Kwa nini tusiite Uber yetu tu tukaondoka jamani Lorenzo?
Ah, mtoto, sikiliza nikwambie, mara moja moja kukaa kwenye hizi daladala na we una enjoy, si unajua hata dunia inaenda vipi. Unajua katika daladala wanadiskasi mambo mengi sana eh? Kule ukisikiliza hapa na pale, visiasa vinini, mambo ya michezo nini, yaani akili nayo inachangamka, unajua wenzako wanafikiria nini. Sikiliza nikwambie Zamira, alafu huku mimi ninakoenda naenda kwa mama yangu, kwa hiyo wewe hatuwezi kwenda wote, si unajua sijamwambia mama kama mi na mpenzi. Sasa tutatokaje tuende pamoja eh? Wewe tulia, subiri, wewe nenda kwa rafiki yako. Siku nyingine nikishamwambia mamangu tutaongozana, mbona tuende pamoja, hakuna tatizo lolote. Ama unasemaje mpenzi? Eh, na umependeza, yani unanitia wivu, yani unanifanya niogope huko unakoenda kweli ni salama ama naenda kuibiwa?
Ah, kumbe mi ni mzuri na afadhali umeniona mi ni mzuri kwa sababu nikiwaambia watu mi ni mzuri hata hawaamini. Sasa Lorenzo, kama unapanda daladala, mi sitaki basi kupanda daladala. Tupande basi nikatie mimi mwenyewe niitie hiyo Uber, mimi niondoke nayo niende huko nakoelekea. Si unajua nitasema hata bebi wangu ameniitia Uber jamani. Si unajua eh? Watu wananiona kidogo hata Zamira niko hali inayoeleweka kuliko huku nilipo, yani sieleweki kama nimefufuka, sieleweki nimekufa, sieleweki hata niko wapi eh? Lorenzo bebi wangu, mpenzi wangu wa moyo kabisa eh, Lorenzo jamani.
Sasa sikiliza nikwambie, usijali. Leo panda daladala, kesho tena tukikutana utapanda hiyo Uber eh? Na simu si nimekwambia imeibiwa. Sasa hapa natoa wapi hela yenyewe? Na uwaga nalipa kwa mtandao, natoa wapi hiyo hela ya kuweza kuilipia hiyo Uber? Wewe tukikutana, wacha niende na benki, nipitie na benki. Si unajua we nipe namba yako niandikie katika karatasi, nipe hiyo namba, alafu mi nitakutumia hiyo pesa. Unaweza ukaita Uber ukaenda nayo, wala hata usijali, nitailipia hiyo Uber mtoto, usijali kabisa.
Joseph, naona leo umeamua kunitembelea eh? Baada ya muda mrefu ambao umekaa huko ambapo umekaa, leo umeamua kuja kumtembelea dada yako eh? Naona kile kizingiti kimeanza kupanduka na sasa umekuja eh? Joseph, yaani Joseph, mpaka mimi naumwa na nyoa na nywele zote na baki kipara namna hii, unajidai kama haupo eh?
Nimekuja ofisini kwako, yule kijana wako Marco ananikosea sana adabu. Hayo maneno ambayo Marco ambaye anayatoa huko mdomoni, sijui ni maneno ya nchi gani. Ni nani ambaye amemfundisha hiyo tabia? Yaani amekuwa na tabia mbaya. Marco sikumfundisha hivyo. Tokea amekutana na huyu bigiri wa kwako wa huko nje, kijambazi kidogo, naona amekuwa yaani amechanganyikiwa, amewaka moto, na yeye anaongea kama hichi kijambazi kidogo.
Dada Joyce, usinikosee kabisa, usimwite mtoto wangu namna hiyo. Unajua kabisa nini ambacho nitakifanya. Unajua dada Joyce, nitakuja kuondoa katika hii nyumba ambayo unasema kwamba nimekujengea kitanuru kidogo kinachofuka moto. Unajua ni pesa yangu nilichezea, unajua ni pesa yangu nilitoa, unajua nilitoa jasho langu nikakujengea hii nyumba, alafu unasema nimekujengea nini? Kitanuru kidogo. Ndivyo unavyonitangazia kwa watu, alafu unawafanya watoto wangu waweze kugombana eh? Ulimtafutia kijana wa kuweza kumpiga yule mtoto wangu mkubwa. Kwa nini ulifanya hivyo dada Joyce? Sijapendezwa na sijapenda, na ningekupeleka gerezani. Mshukuru huyo unayemwita kajambazi kadogo, ndo ambapo aliyekusaidia wewe ukaondoka katika mikono ya polisi. La sivyo ungekuta nimekulaza polisi. Dada Joyce, usinichezee.
Hivi Joseph, hujawahi kuniambia kwamba unanipeleka polisi tokea hichi kijambazi kidogo kije? Joseph, unafikiri mimi nilipoteza muda wangu wote kuwalea wale watoto wako? Unajua nilipoteza damu yangu, nilipoteza muda wangu. Sikuwa sikutafuti maisha kwa upande wangu, nilikuwa niko busy nalea watoto wako Joseph. Leo hii ndo unaona kwamba kwa haka katanuru kadogo ambapo wewe mwenyewe umesema ni katanuru kadogo ambapo ulinijengea, unaona sasa ni kachumba kama ana. Joseph, kaka yangu, hebu kumbuka tulipotoka. Unajua mimi nashangaa sana unaposahau sasa mahali ambapo tumetoka Joseph. Unajua yani wakati mwingine nalala nasema labda ni ndoto, labda leo atatoka usingizini. Lakini Joseph, leo umenidhihirishia kwamba haunitaki tena katika maisha yako. Haya Joseph, unaweza ukaenda sasa. Unaweza ukaenda, na kama unataka kuchukua na haka katanuru kadogo, chukua.
Wacha nikwambie dada yangu, na kama unaona kwamba unanitishia, bado hujanitishia. Nasikiliza nikwambie, usisahau watoto wako ni mimi ambaye ninawasaidia na kuwasomesha shule. Naweza nikakata hizo hela zote ukakaa hapo nione sasa utawasomesha na nini? Sio jukumu langu mimi kuwapeleka watoto wako shule. Nimejitolea kama kaka yako kuweza kumsaidia dada yangu. Unaona kuna mtu yoyote ambaye mwingine ninayemsaidia zaidi yako wewe? Ni kwa nini nilikuweka wewe kipaumbele? Kwa sababu nilikuwa naijua thamani yako dadangu, lakini kwa sasa naona thamani yako sasa inaanza kuondoka na adabu nayo inaanza kuondoka, kwa sababu tunakuwa tuheshimiane. Na ni nani ambaye ametafuta hizi chokochoko? Ni wewe Joyce. Kwa hiyo chochote nitakachokifanya sasa hivi usinilaumu. Watoto wako utakaa nao, na kama utaamua ukaishi barabarani, nimekuambia nenda kaishi barabarani. Nimekupa siku 30 uweze kutafuta sehemu ya kukaa. Hiki kitanuru kidogo we kiache, mi najua kazi ya kukifanyia.
Hey, Joseph, nilipe zile pesa zangu ambazo nilikuwa nalea watoto wako, nilipe sasa hivi. Kama unataka kuchukua hii nyumba, nilipe yale maisha yangu ambayo nilipoteza pale kwako. Nilipe sasa hivi. Nilipe kile chakula ambacho nilikuwa nakupikia tokea ukiwa vile kijana, mpaka sasa hivi umezeeka. Nilipe sasa hivi. Hivi unaweza ukanilipa muda wangu ambao nimepoteza Joseph? Ama unaangalia ni hiki katanuru kadogo na au watoto wako kaada ambako nalipia shule. Milioni 5 ndo unaona ni kitu cha maana kumlipia mtoto shule kila mwaka. Ni hela ya maana hiyo. Usinitanie Joseph, usinitanie. Yaani nitakaza utumbo, nitakaza utumbo. Mambo ambayo nitayafanya Joseph hawezi kuamini, hawezi kuamini kabisa. Kama ni mimi Joyce naweza nikabadilika nikawa ni nyoka aina nyingine.
Joyce, nimeshazungumza na sitorudi nyuma. Nimesema sitorudi nyuma. Endelea kunichokoza, endelea kunichokonoa. Ni huu mguu ninaouondoa hapa, jua madhara yake ni makubwa utakayoyaona. Wacha niende.
Rebecca, leo nataka nipike. Nataka niingie jikoni nimpikie Dorian mimi mwenyewe. Nataka leo ale chakula changu mimi. Vitu viko wapi? Hebu nielekeze vitu vinakaa wapi niweze kuandaa sasa hivi. Sasa maadam ukipika, halafu mimi nitaonja wapi? Si unajua maadam mi napenda kuonja onja, Nitaonjaje chumvi sasa kama imezidi ama bado? Wacha mi niingie jikoni bwana nipike, nimpikie baba Dorian.
Madam bana, utanikondesha. We niache mimi nipike, niingie nikarangize na karangiza hapo sasa hivi madikodiko naleta. We si mgeni, we nenda kakae angalia TV, mimi nipike hapa eh? Napika haraka haraka tu, alafu nikishapika madam nitakusikilizisha nyimbo yangu. Sasa hivi nimeanza kuwa msanii na we unisikilize. Si nimesikia sasa hivi wewe ni tajiri, unaweza hata ukaweka pesa alafu tukapata pesa nyingi zaidi. Ukisikiliza nyimbo zangu nikipeleka kwa producer akazitoa zile nyimbo yaani utaona jinsi ambavyo tutapata pesa nyingi. We nenda kakae, mi nipike sasa hivi. Usiniambie we msanii sasa hivi. Chantel anajua kwamba we msanii. Mbona hajaniambia Rebecca msanii? Waga unamwimbia nani hizo nyimbo? Na producer gani atakaye produce nyimbo zako? Hebu niambie Rebecca. Mambo yamebadilika katika hii nyumba. Rebecca umekuwa msanii. Hebu nisikilize nyimbo yako ya kwanza. Umetoa CD ama una audio yoyote ambayo unaweza nikasikiliza? Yawezekana kweli, yawezekana mambo yakawa mazuri kwa upande wako. Yawezekana unajua kuimba, lakini Rebecca, tokea lini wewe mwenzangu ukajua kuimba? Nimekaa na wewe hapa ndani sijawahi kukusikia hata ukiimba. Hata siku moja. Huo ujuzi wa kuimba umeutoa wapi? Ah, kuimba kumekuja tu. Si unajua ukikaa na shangazi Kipusa, shangazi anavyonipiga masopsop. Nikaona sasa ameshanitengenezea muonekano wa kisanii. Kwa nini nisiimbe? Kwa nini nisiwe msanii? Si nikaamua sasa naenda studio. Lakini siku ya kwanza nimeenda studio, huwezi amini mwenye studio aliruka, alitamani hata nirafue. Si nikaenda zangu nikamwambia mimi nina nyimbo tulimwimbia mwalimu wetu shuleni, nikapiga mavokali pale. Yale mavokalisi yakawa yamekwama. Si nilikula kiporo. Kile kiporo kikawa kinaninyonga, sauti haitoki, akanifukuza. Lakini sasa hivi nikienda, yaani mavokali atakuwa yanatoka. Nimeshajua nakunywa maziwa na asali. Sauti inatoka, yani inakuwa ni ya ndege mnana, yaani kitu kinatoka kimenyoka namna hii. Na usijali, kuna nyimbo nyingi, kuna nyimbo nyingi tu. Nyingine tulikuwa tunaimbia watoto walale kijijini, nyingine tulikuwa tunaimba tukilinda, tukichunga. Kwa usijali madam. Haya basi, msanii Rebecca, nimekusikia. Sikiliza nikwambie. Wewe niandalie hivyo vitu. Kuonja utakuja kuonja chumvi na kujua wewe unapenda kula. Kwa hiyo usijali. Msosi wako utakuwepo, lakini leo lazima nimwandalie Dorian mimi mwenyewe. Sawa sawa, lazima nimpikie chakula ambacho ni special kwa ajili yake. Sawa madam, kama umeamua hivyo, wacha mimi nikupikie kabla hujanipiga vile vibao vyako, kwa sababu ukinipiga kibao nakumbuka kilikuwa cha uchungu, yaani nilikojoa. Hii, nikashangaa, yaani viatu vyote vimeloa maji, yaani kile kibao ulichonipigaga sikisahau. Hey, nikaenda kufua vile viatu. Hey, mkojo uliruka. Hey, kibao kimoja tu. Haya, ngoja nikuandalie madam chap chap. Nikuulize, aliyekwambia unywe hii chai ni nani? Umekunywa chai yote umemaliza? Yaani hata uangalie kama mke wako bado hajanywa chai, eh? Ni utamu ambao ulikuwa umezidi katika hii chai ama ni viungo ambavyo nilikuwa nimeweka? Unajua Florest, wewe akili hauna. Unaninyimaje chai? Yaani unakunywa yote kabisa na unaona sukari ilikuwa imebaki kidogo. Florest, mwanaume wa huku ndani ambaye hata anunue hata sukari, hajui hata chumvi imeingiaje huku ndani. Ana kazi tu ya kutembea kama boss, kama boss wakati wote. Wakati pesa yenyewe hauna. Florest. Si urudi kule kijijini ukakate nganana na mahindi hata uuze watu wakuelewe, kuliko huku mjini unatangatanga watu wanajua sasa mimi nimeolewa, kumbe mimi nimekuja kujitolea. Florest.
Ndio umekuja kutoka hapa barabarani kabisa uje kunizalilisha. Mama Lorenzo, nini ni shida? Una akili? Ndio maana nasema kila siku wewe upo na akili kama mtoto wako. Yaani uko akili ubongo hakuna, hakuna. Mimi nimekuhudumia miaka mingapi? Wewe ushindwa kunihudumia sasa hivi. Chai kabirika yako ambapo umeshika. Yaani nimepika kikombe kimoja na nusu. Kikombe kimoja na nusu. Chai imeisha. Chai yenyewe utasema sasa ni chai. Chai ilikuwa imezidi majani. Unasema viungo. Viungo ni majani. Majani umeweka, majani yanatatarika mpaka mdomo umepasuka. Yaani nimekusaidia tu majirani wasije wakasema oh, Florest alagi chakula cha mke wake. Vipi wewe? Hebu rudi ndani kimya kimya ukapike chai. Wacha kunizalilisha na chai hiyo. So unajua mimi umenitoa katika kazi zangu. Hizo kazi nikiondoka hapa Utazifanya wewe, mwanamke usiyekuwa na akili wewe.
Wacha nikwambie, nikueleze kabisa, na hiyo tumbo yako kubwa kubwa, yaani kila nikipika chakula inaingia huko chakula yote, yaani hata nikijaribu kuongeza katika sufuria kubwa zaidi, hiyo tumbo yako inachukua yote, eh? Alafu leo ndo umeona kwamba mimi sina akili kama mwanangu Lorenzo. Lorenzo kama hakurisi kwa baba yake alirisi kwa nani? Haya mzee, hutaki kufanya kazi, yaani wewe ni mzee safi, hutaki hata nzi ya kudondoke, eh? Hutaki kufanya kazi chafu chafu. Wewe kazi yako ni kutembea kama yani umekuwa sasa ni mwenyekiti wa kitongoji ama mwenyekiti wa mtaa. Hakuna kitu ambacho unachokiweza, eh? Hey, nitakupeleka kile kijijini kwenu, kule kijijini kwenu ukacheze na migomba. Migomba unaijua? Migomba sasa hivi nahisi umeanza kuisahau ile migomba na yale matovu, tuone kama utakuwa baba safi, baba safi. Nanunua sabuni hapa mjini, unafua hizo nguo. Ni sabuni ya nani? Ni mimi Mama Lorenzo nanunua, eh? Alafu unakuja unaleta tu unanitukana kienyeji. Hey.
Nadhani wewe mwanamke umechanganyikiwa. Nadhani kuna nati ambayo imekatika, eh? Unapika chakula gani? Ni chakula gani? Chakula ni chumvi na mafuta. Hiyo mafuta ambayo unajaza huko, ndo ambayo inafanya hii tumbo yangu inaendelea kuwa mbele. Yaani unamwaga mafuta kama umemwaga lita moja. Mimi sijasema chakula ni mafuta, chakula ni kubalance ile chakula iwe tamu. Chakula sio chumvi, chakula unajaza chumvi. Yaani inakusaidia. Kuna wakati mwingine unakula chumvi inasambaa mdomoni kote, yaani unashangaa chumvi imesambaa mpaka kwenye ubongo, eh? Alafu unasema unapika chakula, unapika chakula, unapika mataputap, eh? Mama Lorenzo. Alafu umekaa hapo unasema sijui Lorenzo anasafisha vyombo, Lorenzo anafanya. Wewe unanifanyia nini mimi? Eh? Unataka mtoto wako afanyiwe nini? Haya, fanya uondoke. Mimi ni mwanaume, baba wa nyumba, nimeshasema. Nenda kafanye shughuli zako, wachana na mimi wewe mwanamke.
Bi Amina. Niambie wifi yangu, habari za masiku, eh? Habari za Joseph Enterprise? Manake tokeo uende Joseph Enterprise na kuona adabu imeanza kuja kidogo. Huku anakufanyaje? Eh? Amina. Umekumbuka maisha pale nyumbani kwetu? Umekumbuka maisha ambayo kakangu alikuwa anakupatia? Unakumbuka ulivyokuwa unamtesa Imelda? Au bado hujakumbuka? Bado unataka kuendelea kupata mateso? Unajua mimi na wewe ungekuwa na akili timamu kipindi kile ungekuta sasa hivi uko kwenye kampuni. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye kampuni. Angalia sasa, una deki choo, sijui unabeba chai, sijui unabeba vitu gani. Amina, nakuonea huruma lakini sina namna ya kukusaidia. I hope rafiki yangu Sara anakusaidia sana wewe. Naona umenisahau. Naona unataka nikufumue makofi. Yaani nikupige mpaka uchanganyikiwe. Yaani umeona sasa hivi ni muda wa kwanza kunisimamisha hapa na kwanza kunichekea chekea. Unanichekea nini? Wifi yangu, wifi gani? Wewe si ndio ulikuwa unanipiga vita na kakako? Wewe si ndio ambaye ulikuja kumchukua kakako? Ama sio wewe? Si ndio ulininyang'anya Dorian? Dorian alikuwa ni wa kwangu mimi. Unajua mimi na Dorian tulitoka wapi? Alafu unaninyang'anya mume wangu wa ndoa ambaye tumefunga ndoa kabisa. Unamfungia. Lakini wewe utajua maana gani ya ndoa wakati wewe mwenyewe hujawahi kuolewa? Eh? Wewe uliwahi kuolewa wewe? Eti Imelda, kila kitakataka kinguchiro kidogo ndo ambacho unasema mtoto wa kaka yako sijui nilikuwa namnyanyasa. Ulitaka nimfanye nini? Ulitaka asifanye kazi alafu akae pale nani awe mfanyakazi wake? Eh? Wewe uolewe, uache kufatana na kakako na kandana hapo mataka, umerukiana rukiana, mnarukiana kitu gani? Eh? Wewe. Amina. Eh? Bado tu kumbe jeuri unayo. Eh? Bado nguvu za kunitukana unazo. Sikiliza nikwambie wewe, eh? Lazima nimsaidie kakaangu. Nisingemsaidia kakaangu, nakwambia wewe ungempeleka mdima mdima. Alafu Amina, ulikuwa unajua kama wewe unarisi nyumba mama bangalo. Imeishia wapi mama bangalo? Nasikia sasa hivi unakaa kwenye kajumba kadogo. Yaani unaona kila kitu chako. Unaona vimadumu vya maji pale, unaona sijui visufuria vinini, kila kitu unakaona. Yaani unalala na mali zako zote. Eh, Amina. Eh? Umelimisi bangalo, eh? Na bado nakwambia Amina, roho yako ilikuwa chafu na ilikuwa mbaya sana. Yaani hata kaka yetu mwenyewe ulikuwa hutaki sisi tuweze kufika pale nyumbani kwake. Eh? Mtoto wa kakaangu mwenyewe ulimfukuza, ambaye pale ndo nyumbani kwake. Wewe ulitegemea nani angekuvumilia? Ukae wapi? Mama yangu mwenyewe wewe ndo ambaye ulimuondoa duniani. Kwa hiyo bado haujapitia shida ambazo unapaswa kupitia. Amina, usilogwe ukafikiri bado utarudi kwa Dorian. Dorian sio wa kwako na hakutaki. Kama sio wewe ulimjaza sumu. Kama sio wewe ulimjaza sumu na ukaenda kumfanya mume wangu zazata. Eh? Unafikiri leo hii angekuwa ananikataa? Ni nani? Kwanza zile dawa, sikiliza nikwambie wewe, ungetakiwa ule zile dawa wewe. Lakini bahati yako alikula huyo kakako Ngoribo. Eh?
Una kazi ya kunitishia kakako, kakako. Kaka gani? Yule ni kakako. Eh? Ana akili timamu unamwona yule. Eh? Amekula pumba, amevaa magauni, amevaa mawigi. Unasema kakako, kakako. Ah? Ngoja tuone atakapoelekea. Hajajua mimi nina kile cheti cha ndoa. Hajajua. Yaani siku mashetani yangu yameamka. Hey, utaniona pale polisi na kile cheti cha ndoa na nitakavyokuja kuwakamata. Hey, hamnijui vizuri wewe. Hiyo nyumba mlokaa mnayojidai nayo, hiyo kampuni ambayo mmeanzisha, mnachezea pesa zangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina sehemu yangu katika hizo pesa na ile nyumba. Mnajidai mnanidanganya, oh, nyumba ni ya Imelda. Imelda anaweza kamiliki nyumba eh? Wewe uliwahi kuona wapi mtoto anamiliki nyumba kabla babake hajafa eh? He, Amina, unanifurahishaga Amina, lakini una nguvu. He, una nguvu za kujitutumua kama vile unaweza. Nyumba gani Amina? Kampuni gani? Wewe vyote si ulikuja ukavikuta? Wifi yangu aliondoka kaviacha kamwachia mtoto wake. We nyumbani pale umeacha kitu gani? Zaidi ya dawa, ushirikina, uganga, uchawi, ndo mambo ambayo alikuwa amekujia kichwani kwako. Na yule rafiki yako Msukule, sijui hata mmezozana nini. Manake siku hizi huyo Msukule hata sikuelewi. Simuoni huyo Msukule katika picha yako. Au mmeajiriwa wote Joseph Enterprise? Inabidi nimwambie Sara ongeze kidogo, kidawa kidogo. Hili bado adabu haijakukaa vizuri Amina. Bado adabu hujaishika. Haya, wacha mimi niende. Au nikupe kilifti? Ah, we nikupe lifti ya nini bwana, unaweza toka nipakaza dawa. Wacha mimi niende zangu.